MCL Digital.
Siku nyingi sana sehemu yetu imekuwa ni pakame, lakini sasa hivi tumepata mvua. Lakini pamoja na kushukuru huko, mvua hizi zimekuja na changamoto, na leo niko hapa Msalato kwa ajili ya kuja kuwatembelea wananchi wangu ambao wamekutwa na kadhia ya nyumba zao kubomoka kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na upepo mkali ambao umepita katika eneo hili, ambako nyumba zimezuliwa na taasisi moja ya shule ya msingi na yenyewe pia mabati yamezuliwa. Kwa kama mbunge na kama kiongozi katika eneo hili nimefika hapa kwa ajili ya kuwapa pole wananchi, lakini pia nimeona ni vyema nije niwashike mkono kwa sababu wengi wao wamepatwa na jambo hili ambalo limekuja katika hali ya ghafla sana, wakuwa wamejiandaa na mvua inaendelea kunyesha. Kwa baada ya kupata taarifa kupitia kwa mheshimiwa diwani, nikasema nije niwaone wananchi kwa kuwapa pole, lakini vile vile na mimi nije nikabidhi kidogo nilicho nacho kwa ajili ya kuwasaidia ili kuondokana na adha ambayo wanayo. Na niseme tu kwamba mvua zinaendelea kunyesha, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu tumeshaambiwa mvua za mwaka huu kidogo zitakuwa ni mvua ambazo za tofauti, kwa tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa niwaombe wananchi wote wa jimbo la Dodoma mjini, si hapa Msalato tu, maeneo yote, kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari ya mvua hizi ambazo zinanyesha. Maji yamekuwa mengi sana, tusiadharau maji, lakini vile vile na kumekuwa na upepo mkali pia. Naamini kabisa tutavuka salama, na mimi mara zote pale ambako shida inatokea nataka nihakikishie kwamba nitakuwa karibu nanyi kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii kwa pamoja, sababu ninyi ni wananchi wangu, mnanihusu. Na niliona kwamba siku ya leo isipite kwa sababu nilikuwa niko safari, nije niwaone kwa sababu wakati tukio hili linatokea sikuwepo hapa Dodoma. Nikasema siku ya Jumamosi leo isipite, nije niwaone. Kwa narudia tena kwa kusema kwamba nawapeni pole sana. Niwashukuru uongozi wa kata kwa kujali katika zile nyumba ambazo zimebomolewa, mmewatafutia saruji mifuko mitatu, lakini mitano, lakini naona kwa sababu nyumba ziko mbili ambazo zimepata kadhia hiyo, na mimi naongezea mifuko mitano mingine iwe 10 ili kila nyumba ichukue mitano mitano.
Mitano.
Lakini vile vile nimekuja kukabidhi mabati 160 ambayo yana thamani ya shilingi milioni 3,200,000.
160.
Lakini vile vile naongezea pia mchango wangu, nitawachangia kilo 100 ya unga wa ugali ili mwende mkapike, maana naambiwa pia unga wenyewe umeloa, kwa hiyo nitachangia pia gunia moja la unga wa ugali iweze kuwasaidia. Vinginevyo nawatakia Jumamosi njema, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.